Mwakinyo naweza kusema kwa upande mwingine kanigusa pabaya, kwa sababu kamtaka kaka Twaha kabla ya kupita kwa mdogo wake. Kwanza apite huku, akipita huku ndo salamu ataipata. Yeah. Yeye ataweza kucheza na mimi, sio mimi nitaweza, yeye ataweza. Kanigusa pabaya, kamtaka Twaha kabla ya kupita kwetu sisi huku. Hapo atakuwa anakosea, apite huku kwanza.
Kwa hiyo kama mtakuwa kumchangia.
Sio kumchangia lingi, mnapanda ni wawili tu, lingi wewe na mtu. Wala kwenye lingi mnapanda watu 10, mnapigana 10, wanakusindikiza wale wanakuacha lingi kama kaburi. Wanakusindikiza wanashuka, wewe unamalizana naye mwenzio.
Kwa mfano akakubali sasa Mwakinyo kupambana na wewe, ni dau kiasi gani ambao unahitaji kwa ajili ya kupata hiyo?
Ya, niko tayari kucheza hata bure kama akikubali. Kwa sababu najua hawezi kutoboa. Kutoboa atoweza.
Kwa nini hawezi kutoboa? Uwezo wake ni kwamba hauwezi kuendana na wewe, kwa viwango vyako, yaani viwango vyako na vya kwake na muda wake.
So siwezi kumdharau mtu kwa kusema hana uwezo, lakini naamini vitu nilivyokuwa navyo kichwani, jinsi mchezo wangu jinsi ulivyo, na counter punch na majibu catch na vitu kama vote yani, na michezo kama yote yani, nina uhakika ngumi ni akili.
Ulikuwepo Zanzibar.
Yeah.
Ni kipi sasa kinakusukuma kusema kwamba unaweza kupambana naye na fighting yake unaweza kuiona na ameweza kufanya vyema katika mapambano yake?
Boksi zao ni kawaida, tunaona kana boksi zao za michongo michongo, ndio maana anasema hivyo. Boksi zao ni kama za mchongo mchongo, tofauti na sisi tunaochezaga mapambano ya utangulizi huku tunakopo kashikashi. Ndio kama hivyo unavyoona tunacheza namna gani, ushindi anapewa huyu, ikiwa umeshinda wewe. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sisi vinatuumiza sometimes, tunakaa na sisi tuna ndoto zetu za kufikiria tunataka tufike kule, ila matokeo yake tunarudishwa, wanakukatisha tamaa. Nadhani kama mwana michezo, sio mwana michezo au mtu wote, ulishapitia kitu fulani, una malengo na kitu fulani. Matokeo yake ukajitahidi, ukapiga hatua, ukapiga hatua, ukapiga hatua, ukapiga hatua, ukafika katikati, afu mtu akaja anataka kurudisha nyuma, hivi unaumiaje?
Kwa hiyo kiufupi hata kwako Mwakinyo ana
Bwana anasema atoboi. Mimi sio mtu wa mdomo tu kama akina Mandonga si nani. Mimi mtu wa vitendo. Ila Mwakinyo kabla hajaanza na kiduku apite huku kwanza. Yeah.
Labda kulingana na salamu aliyotuma Mwakinyo, imeonekana kwamba amekuwa amekamilisha na uwezo mkubwa kuliko mabondia wa Morogoro, hasa alivyokuwa ameweza kukashifu Twaha Kiduku. Wewe sasa ukiwa kama bondia, kipi hasa ambacho unatuma salamu kwa Mwakinyo?
Uwezo wake ni wa kawaida sana, na salamu zangu ninazopenda mimi kumtumia kwamba asianze na Twaha, hebu aanze na sisi kwanza huko. Alafu pili ndo aende kwa Twaha. Kuna mabondia wengi tu Morogoro ambao wako juu, kuna akina Lubano Clement, wakina Mchapeni, wakina mabondia kibao, wakina Ayubu Mwankina, wakina Jenti na bondia wengi tu wapo afu wana uwezo, lakini kabla hajaanza huko, hebu kwanza apite huku kwanza. Na sisi tuko tayari kucheza naye hata bure, hata bure. Sisi tutatia saini tu, hela apewe yeye.
Mwakinyo sio boxer bwana. Kama ni boxer kwake, kwetu huku sisi ni bora kuliko bondia yoyote yule.
Kwa nini?
Mandela ni bora kuliko bondia yoyote. Tangu nilivyoanza na Francis Cheka mpaka leo.
Kwa nini Mwakinyo sio boxer? Tumeshuhudia ameshinda kule Zanzibar. Sasa hivi anasema anamtaka huko
Alitoka 2017, 2017 nilikwenda na bondia wangu anaitwa Seba Temba, tulicheza Tanga Mano, Mwakinyo na Seba Temba. Zilipigwa wakakatisha raundi ya 7. Wakasimamisha pambano, wakasema Seba anasukuma. Lakini alikuwa anapigwa kama begi. Anajua hilo pambano. Lipo mpaka kwenye YouTube 2017 Mwakinyo Seba Temba. Tafuta alafu tanambia.
Yeye anasema ni bora Tanzania.
Atakuwa bora kwa mdomo wake lakini sio kwa vitendo. Mwambie amtake Juma.
Kwa maana hiyo huko tayari.
Mchokoze, mwambie huku kuna Juma Misumari. Mchokoze wewe mwandishi.
Sawa, hamna shida.
Mchokoze. Mwambie bwana Juma Misumari anasema anakutaka.
Na uko tayari kupanda naye ulingoni.
Haina shida. Hata hapa tucheze bure, fungeni ulingo. We mlete tu, kamlipe Mwakinyo. Si watu kama wale tunataka kucheza hata bure, hatukudai hela sisi.
Ameonekana anataka pesa nyingi sana.
Pesa nyingi si uoga. Kwani wewe ukitaka mchumba alafu kapewa milioni 10 wanataka uoe? Hawataki uoe.
Sasa kwa hiyo kama mapromota watakaa wakarizia wakasema sasa hivi sasa misumari, nenda kapigilie misumari kwa Hasani Mwakinyo, unaweza ukachukua muda gani kumwandaa bondia wako ili akakishe
Mapema sana. Huyu yuko tayari wakati wowote, hata leo nisimguse, ukae naye wewe mwezi, mwambie akacheze na Mwakinyo, anapigwa.
Kwa maana hiyo Mwakinyo si lolote si chochote.
Sisi tumeshiba vitu. Physical wako sawa sawa, technical wako sawa sawa. Yaani kiakili ndio kabisa usiseme. Nguvu usiseme, yani ukiona mkono wangu basi wa boxer wangu mara 8.
Sawa.